بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، katika kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqhi fi Din, tupo katika kitabu Siyam, na sasa hivi au leo tutaizungumzia nukta 253 au 52, 53. Naam. قال السعدي رحمه الله تعالى، anasema al-Imam السعدي رحمه الله تعالى، وقال, na akasema, anakusudia amesema Rasul alayhi salatu wassalam kwa maneno ya nukta 252, وقال النبي صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث من نسي ثم قال وقال، أي وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، نالسما النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير، hawajaacha watu kuwa katika khairi, ma pale ambapo ajjalu alfitra, ni wenye kuharakisha kufungua. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Katika nukta hii mwandishi rahimahullahu ta'ala anazungumzia masala ya sunan katika as-siyam, zile sunna zilizomo katika as-siyam, na ni nini Muislamu anatakiwa afanyie kazi katika sunan. Hadithi hii ni hadithi ya Sahl ibn Sa'di as-Sa'idi rahimahullahu ta'ala. Anataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ta'jilu bilfitri, kufanya haraka kufunguza, an yakuna ba'da tahaqquqi ghurubi shamsi wa qabla salati al-maghribi. Al-afdal wa awla 'ala al-muslim an yakuna fitruhu ba'da tahaqquqi ghurubi shams, iwe kufunguza kwake baada ya kuthibiti kuzama kwa jua, wa qabla salati al-maghrib, na iwe kabla ya sala ya magharibi. Bali imekuja hadithi ambayo imesimulia al-Imam Ibn Abu Daud wa Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal Hakim, na al-Imam al-Hakim rahimahullah akaisemea hadithi hii kwamba ni sahihi ala sharti Muslim, na akaisahihisha isnadi yake al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi al-Majmu' kadha akaihasanisha al-Imam al-Albani rahimahullah fi sahihi Sunan Abi Daud, ni hadithi ya 2353. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikia mbali katika jambo hili akasema, la yazalu ad-dinu dhahira ma ajjala an-nasu al-fitra, haijaacha kuwa dini ya Uislamu ni yenye kushinda dhidi ya dini nyingine pale ambapo watu wataharakisha katika jambo la kufunguza. Ni shay'un yasir, lakini atharuhu adhim.
Lianna alyahuda wan-nasara yuakhirun, kwa sababu mayahudi na manasara katika mila na desturi zao wao huchelewa. Kwa kule kuharakisha kwao Waislamu ni alama ya ushindi wao, kwa kuwa wamewakhalifu wale ambao walipaswa wawakhalifu, kwa maana wakaichunga dini yao. Kwa kule kuchunga kwao dini yao ikawa ni sababu ya kushinda dini yao dhidi ya dini nyingine. Kuna jambo ambalo linaonekana katika ni jambo la kawaida, lakini athari yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili wamewafikiana ahlul ilmi juu ya kwamba kufungua mapema ni katika sunna tena zilizotiliwa mkazo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah kwenye kitabu chake Ihkamul Ahkam, Ihkamu al-Ahkam, faqala rahimahullah: ta'jilu al-fitri ba'da tayaqquni al-ghurub, kuharakisha katika jambo la kufungua baada ya kuthibitisha na kuyakinisha kuzama kwa jua, mustahabbun biittifaq, jambo hilo ni mustahab kwa ittifaqi ya ahlul ilm, wamekubaliana juu ya hilo ahlul ilm. Na wengine wakataja ijma' moja kwa moja, yani kwa tamko la ijma'. Minhum al-Imam Ibn Muflih rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Furu' wa Tashih al-Furu', Al-Furu' wa Tashih al-Furu', yakataja ijma'a ma lam yakhsha tulu' al-fajr, ijma'a inda tahaqquqi ghurubi ash-shams. Wamekubaliana katika hilo ijma' wakati ambapo jambo la kuzama kwa jua likawa ni lenye kuthibiti. Kwani katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati gani jua wakati gani atakuwa ni mtu mwenye kufungua? Inda tahaqquqi ghurubi ash-shams. Wa hadha jaat al-aya faqala jalla fi ula thumma atimmu as-siyama ila al-layl, kisha timizeni funga ila al-layl. Al-layl yabda ba'da ghurubi au inda ghurubi ash-shams. Na wapo waliosema katika hili la ta'jilul fitri kuna khilafu baina ahli al-ilmi, baina ya kwamba jambo hili ni wajib au ni mustahab, kuonesha kwamba ni jambo lilikuwa ni kubwa mbele ya ahli ilmi kwa mujibu wa ahadithi zilizokuja. Kakhtalifiana wanawachuoni, wengine wakasema ni wajib na atakayechelewesha athim, anapata madhambi, na ni madhhab katika madhhab ya baadhi adh-dhahiriyya, wakasema yajibu at-ta'jilu fil fitri, ni wajib wa lazima kuharakisha kufungua. Walau akharahu an awwali waqtihi athim, na ikiwa atakuwa ni mwenye kuchelewesha kufungua kutokana na mwanzo wakati wake anapata madhambi. Wa huwa madhhabu baadhi adh-dhahiriyya. Na dalili yao ni hadithi ambayo tumeisoma, ma zala an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Na kauli ya pili wakasema ni mustahabbu faqat, ni mustahab, yani madhehebu ya jumhuri ya alulama. Kadhalika baadhi ya dhahiria wao wakaacha msimamo kwamba ni wajibu, wakasema ni mustahab. Na ushahidi wao ni hadithi ambayo tumeisoma, wao wakasema ala sabili istihbab la ala sabili alijab. الراجح ni istihbabuhu faqat kama qala jumhuru alulama, ndio wajib. Pia katika nukta hii ya kufungua kuna faida ambayo wanawachuoni wanaizungumza pia kwa yule ambaye ghalabatu dhann, dhana yake ikashinda kwamba jua limeshazama, lakini matahaqqaqa, hakuthibitisha, lakini dhana yake ikampa kwamba sasa hivi kwa hali ilivyo Jua limeshazama. Nini hali yake hii, au itakuwaje katika jambo hili? Kitokezea kwamba yeye amedhani kwamba jua limeshazama, na je, hii lipo ya inafaa mtu akafungua kwa dhana yake? Umeelewa? Kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza, ikiwa kafungua bighalabati dhann na jambo likienda bila aks, tutaje hukumu yake ya somo yake hii. Lakini nukta ya pili, je, hilo jambo la ghalabatu dhann pasina tayaqun yafaa? Ninifahamu? Amma hukumu ya kufungua bighalabati dhann, wanasema ahlul ilm yajuzu alfitr, inajuzu kisheria kwa ghalabatu dhann mtu akafungua. Tena ittifaq bilmadhahib alfiqhiyya alarba'a, wamekubaliana juu ya jambo hilo ya kwamba yaweza mtu akafungua kwa ghalabatu dhann. Mfano wa hayo ni hadithi ambayo anaisimulia Asma binti Abi Bakri radhiyallahu anha. Anasema Asma, hadithi hiyo ameitaja al-Imam Bukhari na wengineo katika sahihi zao. Anasema Asma, aftarna ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma ghaimin, tulifungua sisi katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya wingu, jua halionekani, hatujui kuzama kwake wala kuchomoza kwake. Kwa hiyo ghalabatu dhanni katuambia jua limeshazama kwa sababu ya mawingu ambayo yapo, jua limefunikwa na mawingu, tukasema jua limeshazama, tukafungua. Punde si punde, thumma tala'at ash-shams, kisha jua hilo likachomoza tena, sababu lilikuwa limejificha katika mawingu. Lilipokuwa latembea, yalipopita yale mawingu likachomoza tena. Lakini dhana yetu kwamba na hukumu, je, yafaa? Kwa mujibu wa hadithi hii inafaa. Je, ipi ni hukumu yake? Ipi hukumu yake katika hili? Je, itabakia hivyo? Hadithi hii alikuwa akisimulia Hisham ibn Urwa, ndo rai wa hadithi Hisham ibn Urwa. Kwa waliokuwa wakisimuliwa hadithi wakamwambia Hisham ibn Urwa, fa umiru bil qada'i, je, waliamrishwa wao kulipa? Sawa, walifungua baada ya jua kuona limezama, kuhisi hivyo, lakini jua baadaye likachomoza, kwa maana kwamba bado ghurubu shams. Je, baada ya hapo fa umiru bil qada'i, je, waliamrishwa kulipa? Qala, akasema Hisham bin Urwa, la budda min qada, hapana budi, lazima watu walipe. Ikitokezea hilo, watu wakafungua baada ya dhana yao kwamba jua limezama, lakini tahamaki jua likawa lenye kuchomoza wakaliona, lazima hiyo siku wailipe, kwa sababu itakuwa haikutimia somo yao. Hayo ameyasema Ma'mar ibn Rashid katika riwaya yake. Lakini pia yeye huyu huyu Ma'mar bin Rashid rahimahullahu ta'ala akasema, sami'tu Hishaman, nilimsikia Hisham alisema, la adri aqadau am la, sina hakika kama walilipa au hawakulipa, lakini asli ya jambo la budda min qada. Wanasema shurahu wa hadithi hii, wa hadha shakkun minhu, na hii ilikuwa ni shaka kutoka kwake yeye nani? Hisham ibn Urwa, fi qada'i dhalika al-yawm au adami qada'ihi, katika jambo la kuilipa ile siku au kutokuilipa. Lakini wakasema shurah, walladhi alayhi ahlul ilmi, lakini kile ambacho wamekwenda nacho ahlul ilm, annahu idha aftara as-saimu fi sawmin wajibin, atakapofungua mwenye kufunga katika funga ya wajib, Dhannan anna ash-shamsa qad gharabat, hali ya kudhania kwamba jua limekwisha zama. Thumma tabayyana lahu annaha lam taghrub, kisha pakambainikia yeye kwamba jua halijazama. Jambo la kwanza, fa innahu yalzamuhu al-imsak, jambo la kwanza inamlazimikia kutoka ule muda ambao jua ameliona ajizuilia asile tena. Lakini kadhalika ala anna alayhi qada hadha al-yawm, atailipa siku hiyo kwa kule kufungua kabla ya kula kwake. Zipo kauli zikasema innahu la qadaa alayhi, hatolipa, lakini al-ahwat ni al-qada'u alayhi. Kauli ya ahwat ni kuilipa ile siku, kwa kuwa yeye ghalabatu dhann, lakini at-tayaqqun halikuzama jua hilo. Wallahu a'lam. Hii ni nukta katika nukta ambazo katika jambo la kufungua ni zenye kuzingatiwa. Naam, pia katika nukta hii ya kufungua ambaye hakutaja Saadi rahimahullahu ta'ala, kuna dua katika jambo la inda al-iftar. Katika mambo ambayo ya kuzingatia ni ad-du'a ma yuqalu inda al-iftar, yanayosemwa wakati wa kufungua. Imesunniwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama jaa alhadithi inda al-Imam Abi Daud wa an-Nasa'i wa ghayrihima, wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahih Abi Daud, hasanahu al-Albani fi sahih Ibn Abi Daud, حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. في هذا الحديث أو الدعاء ثابت. أما الحديث أو الدعاء الذي جاء الذي قال بعضهم سما لك اللهم لك صمت، هذا حديث ما صح عن الرسول صلى الله عليه وسلم، حديث ضعيف. أما اللي يثبت هي ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. ذهب الظمأ imeondoka kiu. Sema ahlul ilm, asli ya as-sawm inakuwa al-atashu ni aqwa min al-ju', ile kiu inakuwa ina nguvu zaidi kuliko njaa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dhahaba adh-dhama'u, imeondoka kiu. Wabtallat al-uruq, na imelainika mishipa. Ibtallat al-uruq, imelainika kwa kupata kufungua mishipa, yani mishipa ya kupitisha damu na vitu vingine. Wathabata al-ajru, na imethibiti ajiri insha Allah, akipenda Allah. Lakini kadhalika nukta ya mwisho katika hili jambo la wakati wa kufungua, isisahaulike ile hadithi ambayo amesimulia al-Imam Tirmidhi, hadithi ya Abu Huraira, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu hazirejeshi dua zao. Al-Imam al-Adil, was-saimu hina yuftir, wa da'watul madhlum. Imekuja hiyo pia, imekuja wa du'au alwalid ala waladi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Mahallu shahid was-saim hina yuftir. Katika dua ambazo hazirejeshwi ni dua inayoombwa na as-saim, yule aliyefunga pale anapokuwa anafungua. Ni fursa adhima anapokuwa anafungua. Ikhtalafa al-ulama, ba'dhum qalu qabla al-iftar wa ba'dhum ba'da al-iftar, wa kilahuma sahih. Imma qabla al-iftar lakin gharabat ash-shams, jua limekwisha zama, anataka kufungua akaomba dua. Ukiachia hii iliyokuja dhahaba adh-dhama, akaomba masaili yake, akaomba msamaha, akaomba maghfira na mfano wake.
Au baada al-iftar, akafungua kisha akamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba yale ambayo yeye anayataka katika matakwa yake. Wakati ule ni dua hukubaliwa zaidi kuliko usiokuwa wakati huo katika mida au katika kipindi cha asiyam. Naam. Masala 254. Waqala alayhi salatu wassalam, akasema alayhi salatu wassalam, tasahharu fa inna fi as-sahuri baraka. Tasahharu fa inna fi as-sahuri baraka. Tasahharu min tasahhara yatasahharu mina as-suhur au as-sahur, kula daku. Tasahhara manake amekula daku. Na kuna as-suhur na as-sahur, yani sin yenye dhamma na sin yenye fatha. Sin ikiwa na dhamma bimaana as-suhur, sin ikiwa na dhamma bimaana as-suhur, maana yake aklu ta'ami as-sahar, aklu ta'ami as-sahar, kile kitendo cha kula daku lenyewe, kile kitendo chenyewe kinaitwa as-suhur, kile kitendo sawa. Na sin ikiwa na fatha, ta'amu sahar wa sharabuhu, kile chakula na kinywaji chenyewe. Sin ikiwa na fatha as-sahur, maana lile daku lenyewe, kama ni chakula, kama ni wali na maharago yako. Sasa wali na maharago yako haitoitwa chakula cha usiku al-asha, sababu vyakula Waarabu wamevigawa. Al-iftar chakula cha mwanzo unachokula asubuhi au ndo wakati wa kufungua, na kuna al-ghada chakula cha mchana, na kuna al-asha chakula cha usiku. Utakachokula kwa ajili ya siyam muda wa daku hakitoitwa al-asha, kitaitwa as-sahur. Kile chakula chenyewe kinaitwa as-sahur, na kile kitendo cha wewe kula daku kinaitwa as-suhur kwa sini yenye shadda, kama ilivyokuwa alwudu na alwudu. Alwudu ni kitendo cha kutia udhu, alwudu ni yale maji unayotilia udhu. Imeeleweka? Naam, jazakumullahu khaira. Qala alayhi salatu wassalam, tasahharu, kuleni daku. Hapa imekuja fi'lul amr, kisha kaondosha wajib akasema fa inna fi sahuri barakatan, hakika katika as-sahur. As-sahur kwa maana katika kile chakula utakachokula kina baraka. Asili ya chakula si chenye kutia baraka, sawa, sababu katika mambo ya mubahat. Lakini ukikila chakula kile kile kwa ajili ya daku ni baraka, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo hilo boflo lako na chai ukiila saa 2 sio baraka, hata kama ni Ramadhani, kwa sababu sio wakati wa daku. Lakini ukila wakati wa daku as-sahur itakuwa ni baraka. Fa inna fi sahuri, hakika katika kile chakula cha daku ni baraka. Na imekuja katika baadhi ya riwaya fa inna fi suhuri, hakika katika ule ulaji wa daku baraka ni baraka. Hukumu yake kama ilivyokuja hadithi ni mustahab, sio wajib, ni mustahab, imependekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena kaulia na fi'liya. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika mwenyewe amefanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi mbele ya Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi ambayo alikuwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu akihadithia, anasema annahum tasaharu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, walikula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qamu ila as-salah, kisha walisimama kwa ajili ya kwenda kusali.
Na Imamu Nawawi akasema juu ya hadithi hii kwamba ilivyokuja kwa sigha yake imekuja kwa fi'lul amri, lakini anasema ajma'a al-ulama rahmatullahi alayhim ala istihbabihi ay as-sahur wa annahu laysa biwajibin, sio wajib bali ni katika jambo ambalo ni mustahab inda ahli al-ilm. Naam, na hilo khilafu hakuna katika hilo. Ama fadhila za jambo la as-sahur au as-suhur, fadhila zake kama ilivyokuja katika hadithi ni baraka kwanza. Hii ni baraka kwa atakayekuwa ni mwenye kula daku, kama ilivyokuja hadithi ambayo tunasoma, tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Baraka hii inapatikana wapi? Wanasema ahlul ilm, baraka yani kathirul khair, albaraka bimaana kathiru alkhair. Hupatikana baraka katika jihatun mutaaddida, minha ittiba'u sunna. Kwanza katika kula daku ni kufuata sunna, tosha hilo jambo ni baraka. Ittiba'u fa inna fi ittiba'i sunna baraka, kwenye kufuata sunna ni kathirul khair. Hakuna khairi isipokuwa kwenye jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama qala alayhi salatu wassalam, fa inna hadi an-nabi sallam khairun min hadi ghairi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Naam. Kadhalika mukhalafatu ahli alkitab, na kukhalifu watu wa kitabu, kuwakhalifu watu wa kitabu, yani alyahudu wan nasara, wao walikuwa hawalidaku. Kadhalika wa at-taqawi bihi ala al-ibada, kutia nguvu katika ibada, kutia nguvu katika ibada, at-taqawi bihi ala al-ibada. Kadhalika waziyadatu fi an-nashat, waziyadatu fi an-nashat, ziada katika jambo la an-nashat, kupata nguvu. Mudafaatu su'il khuluq, pia jambo la as-sahur, mudafaatu su'il khuluq, kuondosha tabia mbaya, alladhi yuthiruhu al-ju', ambayo asli yake huzalishwa na njaa. Njaa huzalisha tabia mbaya, yani maneno mabaya na mfano wake. Kadhalika jambo la sahur, kuliwa kwake wakati wake, tasabbubu lidhikri wad-du'a, tasabbubu lidhikri wad-du'a ni sababu ya kumtaja Allah na kuomba wakta madhinnati al-ijaba, wakati wa zile sehemu za kukubaliwa, sababu as-sahur huliwa wakati ambao dua hukubaliwa zaidi, kama jaa al-hadithi yanzilu rabbuna ta'ala ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Ni wakati ambao kula daku mtu pale ana dhana ya kukubaliwa dua, kuna kula daku anamuomba Allah azza wa jalla dua. Lakini vile vile ikitokezea mtu alighafilika na nia, tadaruku niyati saum, anaidiriki nia ya saum kwa kule kula daku kwake, yani kule kuamka na kula daku tayari nia imeshaingia, sababu naamka saa 10 na kula daku kwa ajili ya nini? Si ni asiyam. Tayari tadaruk ya nia imepatikana katika jambo hilo. Ukichukua haya tuliyotaja, na ndiyo hikma miongoni mwa hikma za sahur ni hayo, lakini ziada ya hikma ni maunatun ala alibada, ni msaada katika ibada.